Shukrani yangu nilisema mbunge baada ya kupata mtihani safari ile nisema basi akanyagi tena Hanga. Pata mtihani.
Ndio, kubwa sana.
Nilisema huyu bwana haji tena, lakini umekubali kuja na matope na muungia huyo mzee anayezungumza. Nasema roho yako hiyo na moyo wako huo, naomba tafadhali usirudi nyuma.
Ndio.
Sisi kuna mwimbo mzee mmoja aliimba, tundui tundundwala tundui tundundwala mpeleke kwa litati mau.
Mpeleke kwa litati mau.
Tunataka tukubebe, tunataka tukubebe na wala usirudi nyuma. Sisi kama unavyoona, kama unaona sisi nguo zetu kama tunaziona nguo zetu sisi za hivyo hivyo, lakini tunataka maendeleo yawe nyumbani petu yawe mazuri. Hatuna suruali, lakini tunachokuomba tusaidie jengo letu liende mbele, na sisi tusaidie mengi na mengineyo, sio haya tu. Nakushukuru kwanza, barabara yetu mwaka jana ikushinda gari paka kiangazi.
Nasema katika viongozi waliopita mabunge kwa mabunge, mimi nasema huyu mbunge tena anafanya kazi huyu, siyo ya kiubunge, anafanya kazi huyu sawasawa na kufanya kazi ya nyumbani pake na watoto wake. Hali kama hii jamani, mtu ana kitanda chake na stara yake, anakuja Hanga, hasa Hanga, mimi nampa pongezi. Tuache unafiki, tuache na tunasema wale wa mkono wa kushoto tuunge mkono.
Tuna
Nani kama huyu? Nani kama huyu? Nani kama huyu? Huyu bwana anafanya kazi, anachapa kazi. Sasa hivi mbunge anakaa anasikiliza ofisini, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini yupo tayari, hata kiatu hiki mimi naona kaazima hiki ili nikaonekane Hanga, inshallah.
Amina.
inshallah.
Mungu akujalie,
Amina.
Asante. Amina.
Mungu akupandishie nyota,
Amina.
Inshallah.
utuzike sisi na wengine kizazi chetu,
Amina.
Amina.
uendelee kazi safi.
Amina.
Amina.
Miaka itayekwenda utaunga mkono kwa Mama Samia, tutakutaka wewe uwe rais, na usirudi nyuma kuogopa.
Inshallah.
Watu tumisha kupenda.
Inshallah.
Nasema yangu hayo, jengo letu kama unapoliona hili, tunafanya kazi wananchi wako, na kwa ajili ya hata wewe kutupa mkono, kutusaidia. Ndiyo watu watasema kweli ya kwake, ya kwake mtu anakula na ya mwenzake anakula ubaya.
Sio baya.
Eh?
Sio baya.
Watu wanafanya hivi, ya kwake anakula na ya wazake anakula. Lakini huyu analeta tilipu ngapi mzee Kale huyu? Mbili tangu utawala wake kuleta msaada wa jengo hili.
Wananchi wote wa kijiji cha Hanga kuanzia huku Hanga juu na kule Hanga chini, kwa maana na Kindu, kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana wote kwa pamoja. Lakini kwa sababu hapa nipo Hanga juu na leo tumekuja kutembelea huu mradi wa zahanati, nitoe salamu za pongezi za kipekee kwenu nyinyi wazee wa kijiji hiki.
Inshallah,
Mzee Kalioi umezungumza vizuri, Mzee Machela umezungumza vizuri. Kwa hakika mimi na maneno yenu yamenifariji sana.
inshallah.
Nyinyi wenyewe mnajua tulikotoka. Nilipofika kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 wa kura ya maoni, nilipita nikazungumza na wale wa kitongoji kile cha Hanga chini na hiki cha Hanga juu. Wote mliniambia kuhusu zahanati, lakini kila kitongoji walikuwa wanataka zahanati ijengwe kwao, na mimi nikasema kama mtanipa nafasi ya kuwa mbunge wenu, tutazijenga zote mbili, na sababu kubwa ni jiografia iliyopo katika kijiji hiki.
Ya Hanga
Jiografia si rafiki kuweza kujenga upande mmoja, na nafikiri ndio maana kulikuwa na mvutano, kila watu wanasema ikikaa kule sisi mvua zikinyesha huduma tutapataje, jito la anga likijaa.
pati huduma.
Kwa mwisho wa siku tukakubaliana kwamba tujenge kote kote, na bahati mbaya wakati ule sikuweza kupata nafasi, kura hazikutosha 2015, mwaka 2015.